Lakini sio hivyo ndugu zangu, ninaomba usipoteze fahamu namna hiyo. Angalia kwa macho mzuri, halafu pate kujibu. Haleluya, haleluya, sema amina. Watu mkutano tuko kweli, mbona wengine hata wana habari, hata amina wasemi, yaani wapo wapo tu, wapo wapo kama kamkia kambuzi, yaani kamkia kambuzi hapo kanakufuta baraka kutoka mgongoni, yaani wenyewe wapo wapo tu kama kamkia kambuzi. Haleluya, sema amina kama uko hai, sema amina kama uko hai. Amen. Sasa kuzungumza habari hii ni kwa sababu tunahubiri habari njema ya Yesu Kristo. Huyu Yesu alikuja duniani kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe, na ndio maana hachagui makabila, hachagui umri, hachagui tajiri, hachagui maskini. Yeye anakombaini watu wote, ni wa kwake, wale wameamini, wale wamepokea, wale wamepokea Yesu moyoni mwao wanafanyika kuwa watoto wa Mungu, na ndio wale walioamini jina lake Yesu Kristo. Piga makofi kwa ajili wewe ambaye unamwamini Yesu, umshangilie Yesu kwa sababu unaishi duniani ukiwa na uzima wa milele, lakini baada ya kitambo kidogo utaenda kukaa milele na Yesu Kristo mbinguni. Ameenda mbinguni kutuandalia makao. Amesema msifadhaike moyoni mwenu, mnamwamini Mungu, moyoni mwenu mniamini na mimi, mniamini na mimi, maana naenda nyumbani kwa Baba kuandalia makao, ili kila mmoja akija apate mahali pake pa kukaa. Mahali nilipo mimi na mtumishi wangu atakuwepo. Yesu atatuhakikishia mbinguni makao yako tele kwa wale wote wanaomwamini Yesu. Sema amina. Haleluya. Kumbuka mateso aliyopata tajiri kwa sababu alimwacha Mungu huko duniani, akifikiri mali zake na anasa vinaweza kumshawishi Mungu hata kumwacha Mungu asiende kwenye jehanamu. Alienda jehanamu hivyo hivyo na utajiri wake. Alipata raha duniani, lakini anaenda kupata mateso milele na milele huko katika jehanamu ya moto. Na ni wangapi wanaotaka kwenda jehanamu? Wangapi ambao wanatamani kwenda kwa tajiri alikokwenda, alafu wanafikia kwenye moto? Ni wangapi? Kama hautaki kwenda huko, acha huo uchawi. Na kama hutaki kwenda huko, acha huo uzinzi. Na kama huwezi, unasema mimi siwezi kwenda kule, acha huo ulevi. Na kama unataka uende kukaa mbinguni na Yesu ambaye makao yameandaliwa ya milele, acha huo ushirikina huo, acha huo ushirikina huo. Unatesa watu, unaloga watu, unatenda watu magonjwa, unawatengenezea watu magonjwa. Wengine wanateseka, wengine wameachana, wengine wameharibiwa kwenye familia zao, wanalima hawapati chakula, wanafanya biashara hawafanikiwe, wanafanya kile kufanya hawafanikiwe, wanategemea kila mwaka ni kuvamia kwa watu ili maisha yaendelee. Wewe acha tabia hiyo. Na mimi nakwambia hivi, hii ni jioni njema ya leo. Sikiliza neno la Mungu. Tajiri alikuwa anaishi kwa anasa, alikuwa anamsahau Mungu, hakutaka kumjua Mungu, lakini alipokufa ndipo akili zikamrudi. Akili zilimrudi wakati ameshachelewa. Na wewe unataka uchelewe vile vile, na wewe unataka uchelewe vile vile. Hebu muulize mwenzako hapo, unataka uchelewe na wewe? Muulize mwenzako uliyeko naye jirani, muulize, na wewe unataka kuchelewa? Muulize yule aliyenuna majeni, wale wale waliochelewa. Mwangalie, mwangalie, afu muulize, na wewe unataka kuchelewa? Wakelelekeni bena mwote unoke tumikalaga alelila, yaani kama vile analia, amekaa amenuna. Wewe shangilia hapo, kuko kwa.